Imesema sheria ya udhibiti wa usalama wa mitandao iliyopitishwa hivi karibuni bungeni mjini Dodoma itasaidia kuzuia uhalifu wa kimtandao. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia John Mngodo amesema hayo mjini Dar es Salaam baada ya kufungua semina kwa wahariri kuhusu sheria hiyo kutokana na matumizi mabaya ya mitandao. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Kutokana na matumizi makubwa na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano teknohama na kukuza mawasiliano na utoaji wa huduma kwa njia rahisi, kumejitokeza baadhi ya athari kwa jamii. Hali hiyo inamlazimu Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia John Mngodo kuelezea umuhimu wa sheria ya udhibiti wa usalama wa mitandao ili kukomesha matumizi mabaya ya mitandao.
Kwa mfano, mtu ameagiza gari akalipia kwa njia ya mtandao, alafu anagundua kwamba ile picha aliyoona kwenye mtandao sivyo lile gari lilivyo. Kwa hiyo awe na haki ya kufanya utaratibu ambapo anaweza akaweza kufidiwa ama kupewa kitu ambacho amestahili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sheria moja. Lakini vile vile kuna sheria hii inayohusiana na mtandao, matumizi ya mtandao. Kwa hiyo ndio sababu serikali imekuja na sheria hizi mbili kuhakikisha kwamba panakuwepo na uangalizi, msimamizi na haki za watu wote.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Dr. Ali Simba amesema sheria hiyo kabla ya kufikishwa bungeni ilifikishwa kwa wadau mbalimbali ili kupata maoni yao.
Katika sheria ambazo zimeshirikisha sana wadau ni hii. Tulikutana hapa Tanzania bara na tukaenda Zanzibar na tukatoa semina na tukaonyesha ile taarifa na tukaonyesha ile miswada yetu, na tumepokea maoni mengi ya wadau wetu wakubwa. So hiyo kama kuna wadau ambao sio wakubwa wa kushirikishwa, then walikuwa na chance. Lakini hiyo ikiwa kama haitoshi, tulipokwenda bungeni tulitoa semina mwezi wa 3 kwa wabunge wote kuhusu sheria hizi.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wametoa maoni yao kuhusiana na sheria hiyo ya usalama wa mitandao ili iweze kusaidia kuondoa uhalifu na matumizi mengine mabaya ya kimtandao.
Utunzi wa sheria unataka sheria itaje kwamba kosa labda ni kuingia kwenye mtandao ukafungua faili la aina fulani, hapo utakuwa umetenda kosa. Lakini sheria sasa hivi yeyote anayewasha kompyuta akaingia kwenye kompyuta ametenda kosa.
Ziko namna ya kudhibiti, kwa mfano matukio ya ngono, matukio ya picha kurushiana. Nchi zingine kama China tunaweza kujifunza kutoka kwao. Waliweza kutengeneza mifumo yao ya mawasiliano kwa ndani, ambayo mtu yeyote akijifanya aidha kufanya uhalifu wa namna yoyote hawezi kupata hiyo fursa.
Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.